Spika wa Kenya pamoja na wanabunge wa Bunge la Mwananchi Jacaranda kwa ujumla. Kwa majina ni Bwana Randere, rais wa bunge hii ya kitaifa la mwananchi hapa Jacaranda. Mimi nikisikia wanaharakati na wabunge wenzangu pamoja na Wakenya wa hii nchi wakizungumza, kuna mahali naona hatufikirii zaidi ya nchi yetu. Ni kwa muda sasa, nadhani shida zetu tumefanya, tumesahau ni kina nani tuliwapa majukumu ya kuhakikisha kwamba nchi hii ama serikali hii haipotezi mwelekeo. Najua huenda nikatofautiana na wewe kimawazo, lakini naomba unipe dakika moja ama mbili tudadisi ama tuponde hili jambo kwa pamoja. Mimi ni kwa muda saa hii sijaona mbunge yeyote akilalamika ya kwamba Rais William Ruto kupitia Wizara ya Fedha hajatoa pesa za CDF kuenda kwa constituency yake, kumaanisha pesa hizi zinatolewa. Lakini sijasikia mwananchi yoyote akimuuliza mbunge wake ya kwamba pesa ambazo serikali ilikupa ulitumia vipi? Hamna hata mmoja. Kwa hivyo tunapea wezi wa taifa hili ruti ya kutoroka, kwa sababu tunatafuta mtu mmoja ambaye ni mwizi pale juu, na kuna wezi wengi hapa chini, na tunawaacha wanaenda. Kama wabunge wetu wanafanya kazi kwa haki, wako na majukumu ya kusummon Murkomen over the sentiments that are very dangerous ambazo alizitamka. Mpaka sasa hivi hatujasikia mbunge yoyote akimsummon Bwana Murkomen katika hizo kamati ambazo wako nazo kule bungeni, kumaanisha kuna mtu analala kazini, na ni nani? Ni mbunge. Ruto yuko pale kuhakikisha kwamba ajenda zake zinatimia, na tukiwa na a very strong and wise legislature, Ruto cannot overrule them. I'm very sure ya kwamba leo hii waseme wanapitisha finance bill, then wabunge 270 out of 290 waseme no. Who is Ruto to say yes? Tukiangalia taifa letu, hakuna mswada yoyote ama sheria yoyote ama kamati yoyote itapitishwa bila kuingia bungeni. Hamna. Kwa hivyo Wakenya, hata si Ruto, ni hawa ma MPs. They are the people who are enjoying our sweat. An MP ako na salary kubwa sana. An MP ako na sitting allowance. Mbona apewe sitting allowance na ako na salary? An MP ako na entertainment allowance. An MP ako na travel allowance. An MP ako na health insurance. And hizi zote ni kwa minajili ya Mkenya na taksi zake ziko juu yake. Hamna. Unaona hao viongozi wanatudanganya. Sahii wanatuambia tuende Sabasaba. Ukiangalia mbunge yoyote ama mheshimiwa yoyote atatoka nje kwenda maandamano, ako na bodyguards nyuma yake. Hata Maxi nikitoka navalishwa. Wewe ni nani anakubodyguard? Tunabebwa ujinga na hawa viongozi. Viongozi wakienda maandamano wako na bouncer na wako mpaka na security ambao wanapewa na serikali wakati wanaenda maandamano. Jiulize wewe, security yako ni nani? Kwa sababu polisi ambaye anapaswa kukulinda ashapewa masharti ya kwamba kupige risasi. Alafu wewe hapa unasema Ruto must go. Yes, we are a country ruled by constitution. What does our constitution say? Ruto should resign. Amekataa kuresign. What is the alternative way? Impeachment. Mbunge mgani amepeleka mswada ya kuimpeach Ruto?
They are coward.
Hamna. Because those are the provision of our constitution.
Maandamano ni kupeleka tetesi zetu. It is a way of representing or presenting our grievances. It is not a way of removing a leader from a seat. Tumeandamana ya kwamba hiyo inafaa ifikie wabunge wa Kenya hii ya kwamba wananchi wamechoka. Let them do the honorable job of going to the parliament. Waanzishe motion ya kuimpeach Ruto. Because that is the voice of the people. Then who are they representing? Ask yourself. Unasema Ruto must go. Then you have got your representative over there. Who is he representing? Who is she representing? Because you have already said Ruto must go.
Where Ruto is going?
If Ruto is going, now who is taking him home? Na Ruto aliwauliza. Nasikia watu walisema Ruto meant this. Ya kwamba you are saying I must go. Then show me the way or the manner in which I must go. I want to give you one way, impeachment. Who is to impeach Ruto? MPs. What are you waiting for? But because they are eating with Ruto, kisha wanapanguza mdomo wanakuja kutuchekesha hapa vicheko vya ujinga. Na sisi wananchi tunafikiria wabunge wako safe. Nobody is safe in that government. And it is high time. Na pia nikiangalia hii nchi yetu kwa utaratibu na kwa undani, to some extent we are blaming Ruto for nothing. Ruto is just behaving the way Kenyans are behaving. Ruto is just corrupt the way Kenyans are corrupt.
Yero umesoma haki.
My dear friends, ukiangalia hapa chini ni lazima upeane pesa ndio upewe kazi. Is that not corruption? Ukipewa rasilimali za serikali unalisha nayo familia yako kabla hujalisha nayo wananchi wa Kenya. Hiyo si corruption? Then Ruto is corrupt as his wananchi. Why are you blaming somebody to stealing more than you and you are all thieves? It is high time we Kenyans change our mentality. Na ukitaka kujua ya kwamba Kenyans, I want to give you a litmus paper to test whether we are heading in the right direction or we are still stagnant. Nataka 2027 election, mbunge mwenye ana hoja mzuri kwa mwananchi na kuja na chama cha UDA apite Mount Kenya kama si DCP. Then we'll be heading to the right direction. For the first time, kama mwanasiasa ataleta pesa umfukuze nayo, then we'll be heading to the right direction. But when these MPs bring us majani and we still accept, there's nowhere we are going. We are doomed as a nation. It is us to change our ways first. Then we change the leaders. Then the system will change itself. When we have strong legislature, I'm sure when we have a strong legislature that is driven by mwananchi issues, then executive haiwezi ku-empower, ku-overpower wao. So my beautiful Kenyans, I've seen maandamano kwa hii nchi wakati wa Raila Amolo Odinga, na maandamano hii imenipa matokeo mawili, nikiongezea ya tatu. Kwanza, maandamano hii imenipa vifo, Wakenya wengi wamekufa. Maandamano hizi zimetupa majeraha, kuna watu wanaishi na risasi milini yao mpaka wa leo. Maandamano hizi zimerender people jobless. Just the recent maandamano on 25th, Naivas ziliibiwa kama zote. Do you know how many people you rendered jobless? Do you know how many people you rendered jobless? Kuna mama alikuwa anauzia pale Naivas ama alikuwa ameajiriwa pale Naivas, sahii hana kazi. Then are we solving a problem by creating more problems? Me, I believe if we happen to vote all MPs out, then we bring wachapakazi. We do something useless that tunachagua mbunge mmoja kutoka kwa umaskini mmoja hivi, for example Peter Salasya, alafu tunampatia 289 rich people. We akienda angalie suti yake ya 3000 na 89 MPs wamevaa suti ya 20,000, si kesho yeye pia ataanza kucompete na wao avae ya 20,000?
So it is high time hawa ma MPs wote waende nyumbani. Wakishaenda nyumbani, wale tuna elect tuwapatie ultimatum and let us ask them question. Let us have a memorandum of understanding between these leaders because it is high time tunanunuliwa wakati wa kura, then ukishakula 200 unahangaika for 5 years. Wewe unaimba majani majani. Saa hii majani yenye ulikula for the last 2 years inafaa ikusibishe 5 years ishe. Then you wait for another majani. If we are after majani ama kupewa pesa. But if we are not, then can we please tukae tu njaa ya hii 200 for some time, then tuende pate maendeleo for the next 5 years. Thank you very much. I end my debate at that point.